Barabara ya KERRA kwa kushindwa kutengeneza barabara inayounganisha Dirib Gombo na Jaldesa. Wakazi hao kwa sasa wanaunda barabara hiyo kwa mikono yao, wakisema hali yake imechangia ugumu wa uchukuzi na biashara nyingine. Wakiongozwa na mzee Alkano Galgalo, wakazi hao wanashutumu mamlaka ya KERRA kwa kufumbia macho ama jicho mahangaiko yao. Wanawake katika eneo hilo pia wanasema visa vya wanawake kujifungua barabarani vimekuwa vikiripotiwa kutokana na ubovu wa barabara hiyo. Kulingana na mwanaharakati Nuria Golo, viongozi wanastahili kuwajibishwa katika uongozi wao.
Unaona?
Kutoka Jaldesa hadi kufika Dirib, yani kwa wamama wajawazito ni ngumu sana. Sasa kwa vile sasa tunaona si ni rahisi, at least it's better, ni mzuri, ndio hata wanaweza jifungua vizuri kupeleka hospitalini kuliko mbeleni, sasa haiwezi pitika.
Kuna wakati mashambulizi ilikuwa imeendelea hapa hivi, wezi wa mifugo hapa chini. Badala ya watu kufuata hii barabara kukimbiza ile wanyama, sasa watu wanaenda Badasa. Watu wa pande wanaenda hivi, wanasunguka huko mpaka Badasa, alafu wanateremka na ile mlima huko chini. Kitambo wafike huko hata vita imeisha. Kama ni kupotea ng'ombe imepotea, kama ni watu kufa imekufa.
Sababu gani KERRA nasema hii barabara iko KERRA sakidi mwaka 10 iliyopita, hiyo pesa inatengwa kila mwaka, hajatengenezwa mpaka saa hii. Pesa nakutana nasema hii barabara, wakati DC nauliza nasema juzi iko barabara ni KERRA, iko chini ya KERRA. KERRA natengiwa kila mwaka pesa, hiyo pesa haitengelesi, naenda wapi?
Na ninaona hii ni kuangamiza haki ya binadamu. Kwa hivyo viongozi popote walipo, national government hata international world, wakiona waweze kutusaidia. Tungetaka hawa wasaidike ili waweze kuishi kama binadamu, kwa sababu kwa sasa ninaona wanaishi kama wanyama.
Kwingineko, kwa zaidi ya mwongo mmoja.